السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa kutumiminia rehma zake na kutujalia miongoni mwa wenye kudumisha ibada ya swala. Miongoni mwa mambo ambayo ni yenye kufurahisha sana ni Mwenyezi Mungu kuwamiminia waja wake ambao ni sisi wenye kumkosea mara kwa mara, akawa anatumiminia msamaha wake kila wakati. Bali Allah anatutafutia sababu kila wakati kutusamehe makosa yetu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu rehma zake 100, katika rehma hizo moja tu ameishusha katika hii dunia. Ndiyo maana ukaona watu wanahurumiana kwa huruma hiyo. Mama anamhurumia mwanawe, bali mnyama anamhurumia mnyama mwenzake au mtoto wake, kwa rehema moja tu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha na kuishusha katika hii dunia. Sema Mtume, fabiha yatarahamun, watu wanahurumiana na kurehemeana kwa rehema hiyo. Lakini rehema zake 99 Mwenyezi Mungu ameziweka kwa ajili ya watu watakaokwenda kwake siku ya Kiyama na kuwahurumia kwa rehema hizo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Katika rehema zake hapa duniani ni kututafutia mazingira ya kututakasa na kutufutia madhambi yetu. Ndio maana Mtume akasema, kullu bini adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, binadamu wote wanamkosea Allah, lakini wazuri katika wenye kumkosea Allah ni wenye kutubu na kustaghfiru makosa yao. Bali miongoni mwa sifa za watu watakaokwenda peponi, miongoni mwa sifa na mambo ambayo wanayo watu wa peponi, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Aya hii inawataja watu watakaokuwa ni wenye kwenda katika pepo ya Allah. Allah anahimiza sema, wasari'u, kimbilieni, fanyeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kwenda kuyapata maghfira, msamaha kutoka kwa Mola wenu, wa janna, ikimbilieni pepo, ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat liman hadhihi aljanna, uiddat liman, nani ameandaliwa hii pepo? Uiddat lilmuttaqin, Allahumma ja'alna min almuttaqin, imeandaliwa kwa wamchao, kwa watu wema. Ni wepi hao wamchao? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra. Allah akataja sifa zao, wamchao ni hawa katika aliyowataja, yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan. Allah, hapa kuna suala zito na wale ambao wakifanya machafu hivi, katika wamchao wanafanya machafu na wameingizwa katika hili kundi, wanaotoa mali zao, wanaokasirika, wanaoficha hasira zao, wale ambao wanafanya mambo mema almuhsinun, na wale ambao wakifanya maovu na machafu, idha faalu fahisha au dhalamu anfusahum. Hiyo pepo imeandaliwa kwa wale ambao wakifanya machafu au wakijidhulumu nafsi zao kwa ovu lolote. Dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, humkumbuka Allah wakarudi wakatubu makosa yao wakaomba msamaha na Mwenyezi Mungu akawasamehe. Ikhwata al-imani wal-Islam, je, unajua kwamba miongoni mwetu sisi tulokuwa hapa wapo miongoni mwetu ambao kutoka Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa yetu ya leo tumo katika kusamehewa madhambi? Je, unatambua kwamba kutokea siku ya Ijumaa tuliyoagana hapa mimi na wewe, wapo miongoni mwetu ambao wanaogelea katika msamaha wa Mwenyezi Mungu wa kufutiwa madhambi yao? Yaani Allah anakufutia makosa yako mwenyewe huna habari. Unaishi huku msamaha unafanya kazi, mwenyewe hutambui, hujui, sababu Allah anakupenda. Na kama hujui, tambua kwamba sasa kuanzia Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa itakayokuja utaogelea katika msamaha wa Mwenyezi Mungu, iwapo utayachunga haya tunayoyazungumza katika khutba yetu ya leo. Salmanu al-Farisi, sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, anasema katika hadithi aliyoisimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min rajulin yaghtasilu fi yawmi aljum'a thumma yatatahhar mastataa an yatatahhar, hakuna mtu yoyote atakayekoga siku ya Ijumaa kisha akajisafisha na kujitahirisha na kujinadhifisha kwa kadri ya uwezo wa kujinadhifisha kwake, thumma yatadahanu biduhun au thumma yaddahinu bidahni au biduhni, kisha mtu huyu baada ya kukoga na kujisafisha akatengeneza nywele zake na pengine akazipaka mafuta zikawa zinang'ara vizuri, na akazichukulia tasrihi ya kuzitana vizuri na kitana chake akaziweka sawa. Hili analifanya tu kwamba leo ni Ijumaa. Thumma yamassu min tibi baitihi, kisha akawa ni mwenye kujitia manukato yaliyokuwepo katika nyumba yake. Thumma yakhruj, kisha akatoka zake, muttajihan ila almasjid, akifika msikitini, la yufarriqu baina ithnaini, akawa hawaudhi kati ya watu wawili ambao atawakuta wamemtangulia pale msikitini, akaanza kuwapush na kuwasukuma huku na huku ili apate nafasi. La yufarriq, hawafarikishi baina ithnaini, baina ya watu wawili. Na hii ndio walimu wetu walitusomesha wakaita kukata watu shingo.
ambayo wengi tunaifanya hii tukija katika siku za Ijumaa wakati tumechelewa na bado tunataka kuja katika safu ya kwanza. Lazima umkamate huyu shingo umweke hivi na mwingine vile, ili upate kukata mawimbi. Na hii haijuzu, imekatazwa, ukaraha wake ni mkubwa, isipokuwa kwa watu maalum, labda imam amepita kwa upande huo, au watu waliokuwa katika salah najah, miongoni mwa watu ambao Waislamu wanakubaliana kwamba hawa ni viongozi wetu na watu wetu ambao sehemu yao ni pale, isipokuwa watu aina hiyo. Lakini mtu yoyote mwingine hapaswi kuja amechelewa kama anavyofanya ndugu yetu, akawa anaeka huku na huku, linakatazwa. Mtume sala salam anasema la yufarriqu baina ithnaini, maana hapo unaweza ukamuudhi mtu. Na pia katika kipindi hiki cha joto ukataka kujipenyeza katikati ya watu wawili, na misikiti mingine haina AC kama ya kwetu wala feni, ukazidi kuwatia joto. La yufarriqu baina ithnaini, akawa mtu huyu hawafarikishi kati ya watu wawili kwa kuwakata shingo zao. Kukata shingo maana ya kuchakura ile upate nafasi ya kwenda na wewe ukakaa pahala. Anasema thumma idha sa'ida al-khatibu ala al-minbar, anasema thumma yansitu ila al-imami idha takallam. Ya hesabu aliyoyasema Mtume katika hadithi ya Salman, hesabu hadithi, ma min rajulin yaghtasil, la rajulun yaghtasil idha ittasala ar-rajulu fi yawm al-jum'a, atakapokoga nyumbani kwake. Na Mtume anasema katika hadithi nyingine, atakayejitahirisha kwa kutawadha siku ya Ijumaa ni zuri, fabiha wa nam wa man ightasala alghuslu, wasema na atakaye kukoga basi kukoga ni bora zaidi. Alghuslu fi yaumi aljum'ati wajibun likulli muhtalim, katika hadithi nyingine, kwa kila aliyebaleghe kwake yeye kukoga ni jambo lililosisitizwa, bali linafika katika uwajibu wa kuwajibika katika masala hayo. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza usafi katika siku hii ya Ijumaa, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku kubwa. Anasema yatataharu, kisha akajinadhifisha. Na kujinadhifisha maana yake ni kukata kucha, kunyoa nywele katika sehemu za siri, kunyoa nywele katika makwapa, kupunguza masharubu. Ukatokezea siku ya Ijumaa uko smart, kisha ukaondoka ukaenda msikitini, humfarikishi mtu yoyote kwa kumbughudhi. Baada ya kuchukua manukato na kutengeza nywele zako vizuri, asema fasalla ma shaa Allahu au ma kutiba lahu an yusalli, kisha mtu huyo akasali kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyomjalia kuswali. Thumma yansitu ila al-imami idha takallam, kisha khatibu akisimama kuzungumza, mtu yule akawa kimya anamsikiliza. Akishafanya hivyo, nini malipo yake? Mtume anasema illa ghufira lahu ma bainahu wa baina jum'ati al-ukhra, mtu huyu atasamehewa yaliyokuwa katikati yake baina yake na baina ya Ijumaa nyingine. Nani katika sisi anashindwa kufanya hivyo? Ukakoga vizuri, ukajinadhifisha vizuri, ukatia mafuta mazuri, ukatengeza nywele zako vizuri, ukaja zako msikitini kwa utulivu, ukawa humsumbui mtu katika watu waliokaa katika safu, kisha ukaswali ulivyoandikiwa kuswali, kisha ukamsikiliza khatib anachozungumza, kisha wewe ukasali Ijumaa ukaondoka zako. Ijumaa yote ile wiki nzima Allah anakusamehe madhambi yako. Bali Abu Huraira radhiallahu anhu akazidisha katika lafdhi nyingine ya hadithi nyingine akasema na ziada ya siku 3. Ina maana siku 10 katika wiki ile unaongezwa na siku 3, na ziada ya siku 3 Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako.
Kumbe kuna makosa ambayo yanafutwa wenyewe hatuna habari kwa vitendo vyetu vya kuadhimisha na kuipa maana kubwa siku ya Ijumaa. Mtume anasema katika hadithi nyingine, inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, hakika katika siku zenu bora, siku zenu zilizokuwa na fadhila kubwa, basi ni siku ya Ijumaa. Lakini tutizame Waislamu wanavyoipa cheo chake Ijumaa, wanapokuwa wanazifadhilisha siku za maisha yake katika maisha yake. Hii ni Idi ya Waislamu, hii ni sikukuu ya Waislamu. Bali Mtume anasema katika siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yaumul jumua, katika siku bora ambazo jua litachomoza juu yake ni siku ya Ijumaa. Akahesabu baadhi ya mambo yaliyofanyika ndani ya siku ya Ijumaa, akasema Mtume, fihi khuliqa Adam, katika hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku aliumbwa baba yetu Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na katika hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyoingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na katika hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyotolewa peponi. Wa fihi, na katika siku hiyo ya Ijumaa qubid, ndio siku alokufa baba yetu Adam. Wa fihi asaqa, wa fihi an-nafkha, wa fihi taqumu saa, na katika hiyo hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku litapulizwa baragumu, ndiyo siku ambayo kiyama kitatusimamia cha kumaliza dunia hii tulio tunaishi. Adad mambo makubwa makubwa katika siku ya Ijumaa. Unapomuona babako, wazee wetu zamani, anayo kanzu yake special, haivaliwi mpaka siku ya Ijumaa. Usifikiri alikuwa anafanya hivi bure bure. Mtume alisimama katika khutba akawaambia, anashindwa mmoja wenu kuwa na nguo mbili. Nguo mbili hizi akazihusisha kwa ajili ya siku ya Ijumaa, zikawa zinatofautiana bi athwabi mihnatihi, na nguo za kazi zake. Leo vijana wangapi tunaenda Ijumaa utafikiri tunaenda kuchimba dhahabu kwenye migodi? Ni wangapi tunaenda Ijumaa utafikiri tunaenda kuzoa taka? Ni wangapi tunaenda Ijumaa bila ya kujali, sikukoga, sikuchana nywele, sikukata kucha, sikujitia manukato na majasho jasho yako vile vile. Bali Umar ibn al-Khattab alikuwa akiwakemea watu akiwaambia, hata atakayekula kitunguu basal ikawa anatoa harufu katika kinywa chake, basi asije akatangamana na watu katika safu za Ijumaa misikitini. Mtume SAW salam alikuwa akichukia na hilo jambo. Kuna hadithi maalum ya kuwakirihisha watu kutokamana na harufu ya kinywa chake. Sasa sio kitunguu tu, wengine wanavuta sigareti, midomo yao inatoa harufu, na yuko karibu na mwenzake akisema subhana rabbiyal azim, harufu inatoka na umekuwa pamoja naye katika rukuu, au subhana rabbiyal a'la, unasikia harufu ya sigara. Usiwaudhi ndugu zako Waislamu. Kama chakula, kama kitunguu, unaambiwa usitangamane na watu kwa kuwakirihisha. Je, mirungi? Je, sigara? Je, vitu vingine wanavyotafuna tafuna vijana? Na siku kama ya leo utakuta wazee wetu hao waliopita, unaweza ukamfikiria na kwenda wapi, kumbe ni kwa sababu ya Ijumaa tu. Na mapema anatoa oda kabisa, anawekewa buli yake ile zamani yale ya kutawadhia mapema, koti lake linayekuwa safi na manukato na kila kitu, unatoka full sunna, full sunna, anakwenda zake msikiti mapema. Mtume sala salam katika hadithi nyingine anaisimulia Abu Huraira, anasema man ightasala yawma aljum'ati ghusla aljanaba, mwenye kukoga siku ya Ijumaa josho kama wanavokoga watu wa janaba, manake anajisafisha vizuri kweli kweli.
kwa sababu una janaba. Sasa Ijumaa unakoga kama una janaba. Anasema thumma raha fi saati alula, kisha akaondoka akaenda msikitini katika saa za mwanzo. Fakaannama qarraba badana, mtu huyu ni kama aliyetoa sadaka ya ngamia. Waman raha fi saati thaniyati fakaannama qarraba baqara, na mwenye kwenda katika saa za pili ni kama aliyetoa sadaka ya ng'ombe. Waman raha fi saati thalithati fakaannama qaddama kabshan aqran, na mwenye kwenda saa za tatu zile ni kana kwamba ametoa sadaka ya kondoo mwenye pembe. Waman raha fi saati rabiati, na mwenye kwenda saa 4 Ijumaa, fakaannama qarraba dajajatan, ni kana kwamba ametoa sadaka ya kuku. Waman raha fi saati alkhamisati fakaannama qarraba baida, na mwenye kwenda saa 5 Ijumaa ni kama aliotoa sadaka ya yai. Fa idha kharaja alimamu, atakapotoka imamu akaingia zake katika mimbari akasimama akahutubia, jalasa almalaikatu yastami'una ila dhikri, malaika huondoka milangoni, ishara ya kwamba pale milangoni kuna malaika wanaandika nani amefika mapema, nani amehudhuria kabla wakati fulani, nani ametoa sadaka ya ng'ombe, nani ametoa ngamia, nani ametoa yai. Akiingia imam, na wao wanafunga madaftari yao, fayajlisuna wayastami'una ila dhikri, wanakwenda kuisikiliza khutba. Kwa hadithi hii hakuna hata mmoja katika sisi hapa anatoa sadaka ya ngamia, illa man rahima rabbuk, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyowasikitikia. Na ni nini maana ya saatil ula, saa za mwanzo? Tukihukumia saatul ula ni saa 1, naye anatoa ngamia. Saa 2 nani anatoa ng'ombe? Saa 3 nani anatoa kondoo? Saa 4 nani anatoa kuku? Saa 5 anatoa yai. Kama ni saa hizi tunazozihukumia 7 o'clock au saa 7 tunavyozungumza, au saa 2 au 8, ni nani katika sisi ameingia katika hii hadithi? Wala wahid. Umekuja mapema hapa msikitini saa 4:30, na wajua wanaokuja mapema msikitini kuanzia saa 4 wanakuja hapa. Lakini je, saa hizi kweli ni saa hizi tunazozihesabu? Wengi katika ulama wamesema sio saa hizo. Hapo kidogo umeshusha pumzi. Kumbe sio saa hizo. Ni saa zipi? Anasema ni baada ya dhahiya, baada ya wakati wa duha. Baada ya wakati wa duha, yani wakati jua limeshachomoza sasa, ule wakati wa duha ni hapo sasa katika mitaa ya saa 4 na kuendelea, kwa sababu tumesoma historia na hadithi za Mtume, hatukusikia sahaba alikuwa anahudhuria sala ya Ijumaa saa 1 asubuhi, 7 o'clock, hatukuwahi kusikia. Lakini wakati wa dhahiya ndio wakati huo. Kwa maana hiyo wapo katika sisi, kama mtu atahudhuria katika sehemu hizo za mitaa ya saa 4 kwenda msikiti wenyewe ufunguliwi mpaka saa 6. Msikiti ukienda siku ya Ijumaa bado umefungwa, saa 4 umefungwa. Asa utapata saa ngapi huyo ngamia? Hapa ndo wanatakiwa waelimishwe wanaosimamia misikiti, nini maana ya kusimamia msikiti. Msikiti unakuwa kama nyumba. Msikiti katika siku ya Ijumaa, hususan katika zama zilizokuwa tumeziona kwa wazee wetu, uko wazi throughout. Leo misikiti inafungwa kwa sababu vibaka nao ni hatari. Walikuwa wakisema vibaka fulani, kwa sababu msikiti wa Othman Maalim ukiingia hutoki patupu. Hutoki patupu maana yake nini? Kama umekosa viatu, mpaka feni walituibia huko. Na mpaka leo wanakuja watu, wanakuja Ijumaa, Vespa zao zinaibiwa. Mtu inakuwa ile kuwa smart katika siku ya Ijumaa, viatu vizuri nini, unamwona mtu kakoga vizuri na kanzu inang'ara kama kio, lakini kavaa kiatu moja buluu, chingine rangi nyingine. Kwa sababu yako wewe unasema kwamba msikiti huu hutoki patupu.
Hutoki patupu kwa kuwaibia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika saa hizi ambazo amegawa sadaqat, amegawa sadaka ya ngamia badana kwa watu watakaokuja nambari moja wakati wa sala za Ijumaa. Kama umekosa angalau ng'ombe wakati wa saa ya pili, na kama umekosa angalau kabsh, kondoo, katika saa ya tatu, na ya nne kuku, ya tano ambayo ni wengi na wengi pia hawaipati hiyo yai. Wengi wanakuja wakati ushasikia khatibu, salamu alaikum wa rahmatullah, sasa Ijumaa tayari hapo, hujui hata yai upate, hakuna hata yai hapo, kwa sababu malaika wameshaondoka na wao. Immediately akishaingia khatib tu wao hawapo tena. Tujifunze vijana kwenda msikitini mapema, tujifunze kuvaa nguo nzuri. Alhamdulillah, hapa kuna vijana wanauza mitumba hapo nje. Mitumba ukisikia ile ni jina tu, lakini hizo zinaweza zikawa nguo nzuri kuliko nguo utakayoinunua mpya. Nunua hiyo nguo, kapige pasi vizuri, ifanye siku yako ya Ijumaa unavaa hiyo. Ni aibu kwako wewe Muislamu kutofuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Na yeye anasisitiza, anasema hakika miongoni mwa nguo zenu nzuri ni nguo zilizokuwa rangi nyeupe, vaeni siku ya Ijumaa, na hizo ndizo mtakazokafiniwa mtakapoondoka katika dunia hii. Kama mmeshaondoka, ndo sanda yako, vaa kanzu yako nzuri, iwe inang'ara vizuri, imefuliwa, hata kama haijapigwa pasi, unasema huna pasi, angalau ni zamani tulikuwa tukipiga pasi kwa kulalia nguo chini ya kitanda. Utapata fadhila kwa sababu umeangalia ukawa na pupa ya kuweka uzuri wa siku ya Ijumaa. Unasalimiana na wenzako au unasikia harufu ya jasho, na wengine lazima wakukumbatie wakati hajakoga siku ya tatu, hataki kujitia hata uturi, basi hata mafuta mazuri huna, maji. Alimuhusia mama mmoja mtoto wake wa kike wakati anaolewa, akamwambia ilami anna atyaba tibi lma, tambua kwamba manukato yaliyoshinda manukato yote ni maji, ni maji. Koga. Ndio maana Mtume anasisitiza watu wakoge, chukue nadhafa siku ya Ijumaa, chukue nguo zao nzuri, wazieke. Hii ni ya Ijumaa tu, mke wangu, hii hakikisha kwamba siku ya Ijumaa. Na wanawake wawe ni wenye kuwatia moyo waume zao katika siku kama ya leo. Anafua nguo, anahakikisha hii ya bwana kwa ajili ya Ijumaa inafukizwa, inanukia. Tunafanya hayo mambo kukiwa na harusi tu, tunafanya hayo mambo kukiwa na occasion mbalimbali za mambo mbalimbali. Siku kubwa kama ya leo ambayo Mtume sala salam ameisifia na kueleza kwamba siku kubwa kwa Waislamu, tunaiacha inakuwa kama hakuna tofauti. Wallahi hakuna tofauti kati ya siku yako ya kawaida na siku ya Ijumaa, kwa namna ulivyovaa. Umetoka zako huko huko, una cross msikitini, unaingia hivyo hivyo, hata kutawadha saa nyingine unasahau. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuweka heshima katika hizi siku ambazo mtume wetu Muhammad ametufundisha. Mwenyezi Mungu anasema katika kauli yake, na wenye kusikiliza na kuifuata ndio watakaoongoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar.
وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا رئيسنا ورئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم أعفه في جسده وخذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم أعنه على مهماته يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. واعتدلوا، سووا صفوفكم، حاذوا بين المناكب وسدوا الفرج، استقيموا يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. تبارك اسمك وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'adiyati dhabhan falmuriyati qadhan falmughirati subha fa'atharna bihi naq'an fawasatna bihi jam'a. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khayri lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi wa husila ma fis sudur. Inna rabbahum bihim yawma'idhin lakhabir. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم أيها النبي. السلام علينا وعلى عباد الله. اللهم صل على محمد. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Allahumma salli. Allahumma anta salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima لا ينفع ذا الجد منك الجد يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، Wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma farrij kurba al makrubin. Allahumma qdi daynan 'anil madinin. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. Arham mautana wa mautahum ya rabbal alamin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma irfa' 'anna al-balaa wal wabaa. Allahumma irfa' 'anna al-balaa wal wabaa. Allahumma irfa' maqataka wa ghadabaka 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.